Tazama Kickoff One moja kwa moja, tumtazame nyanda ya boli ya Aishi Manula ambaye baada ya kurejea katika hali ya ushindani akijitumikia timu ya taifa ya Tanzania ambayo ilikuwa inacheza michezo ya kufuzu kushiriki CHAN na kutolewa na Sudan kwa mikwaju ya penalti 5-6. Lakini pia tuangalie nafasi yake katika kikosi cha mnyama Simba ambapo Ayoub Lakred baada ya kukosekana kwa muda mrefu amerejea kikosini, lakini Musa Kamara akiendelea kuwa chaguo namba moja katika kikosi cha timu hiyo. Je, tunaiona nafasi ya Aishi Manula kurejea moja kwa moja katika kikosi cha Simba, mzee wa Jambia?
Kwanza Aishi akiwa fit ni mmoja kati ya magolikipa bora Afrika. Yes, yani Aishi akiwa fit huwezi kutaja magolikipa wa nne wa tano hujamtaja Aishi, si ndio? One of the best. So tunajua ambacho kinamweka nje ni kumweka nje, kulikuwa na majeraha, kulikuwa na politics hapo ndani, akawa yuko nje, si umeelewa? So anarejea kwenye timu. Akirejea kwenye timu, ninachokiona ni kwamba anapaswa kuipigania nafasi yake, kwa sababu sioni sababu, si ndio? Sioni sababu ya kocha Fadlu kubadilisha golikipa sasa hivi, si ndio? Wanasema huwezi kuanza kutengeneza kikombe ambacho hakijavunjika. Yaani hakuna makosa makubwa sana ambayo unaweza kusema eti Kamara ameyafanya kudeserve kuondolewa pale pale golini. So ninachokiona Fadlu as a coach tayari ana main man wake golini ambaye ni Musa Kamara. Ingawa nafahamu kwamba wakati Fadlu anakuja Simba, moja kati ya vitu ambavyo aliviulizia na sababu ya yeye kukubali kandarasi ya kuja Simba ni pamoja na Aishi Manula, na alimuulizia, jamani, na saini hizi karatasi, Aishi si yupo? Kwamba Aishi yupo, hakuna shida yoyote. Kwa na Fadlu yeye mwenyewe anamfahamu Aishi, ni shabiki mkubwa wa Aishi, lakini as it is golini kwa Simba kuna Musa Pinpin Camara na hafanyi vibaya. So kwa nini kocha uanze kutengeneza kikombe ambacho hakijavunjika? Afanya mistake moja kwenye mechi ya dabi, si ndio? Ni hiyo moja. Huwezi eh?
Na Coast pia, against Coast.
Against Coastal sana sana kwenye bao la pili.
Two goals.
Yes, kwenye bao la pili. Kwenye bao la kwanza huwezi ukamcrucify. Kwa hiyo ninachokiona nafikiri Fadlu ataendelea golini na yes.
Na Musa Kamara. Lakini mara ya mwisho kama ambavyo umetoka kuzungumza mpwa wangu Aishi Manula kuonekana golini katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ilikuwa ni msimu uliopita tarehe kama ya jana ambapo alifungwa mabao 5-1 na Young Africans. Sasa baada ya hapo hajacheza tena, unajua akaja kucheza katika mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal Agosti 31 ilipigwa ile mechi na wakatoka sare ya bao 1-1.
Yeah.
Unaona kwamba kuna nafasi yoyote yeye kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza kwa kipindi hiki ambacho Musa Kamara anaonekana kuwa yuko moto huku Lakred akipasha moto uwanjani, eh?
Hapana, jibu langu ni jepesi tu, simuoni kwenye kikosi cha kwanza, na ikiwa atakuwa kwenye kikosi cha kwanza, kwanza mimi binafsi nitampongeza sana kwa mapambano ya ndani na ya nje aliyoyafanya. Ninaposema ya ndani ni kwenda kuwabiti wale wawili mbele yake, Lakred na Musa Kamara, ambao waliletwa mahususi kama replacement wake. Baada ya kwenda naye mazingira ya bao 5, kuna manunguniko nje, wakaanza kutafuta magolikipa hao wengine kama replacement wa yeye. Kwa hiyo it seems kama amepoteza nafasi ya moja kwa moja. Lakini ya pili niweke wazi kwenye siasa ya nje ambayo inamtafuna kwa sasa, ambapo hata katika swali la kawaida tu ukiniuliza ninamfahamu vipi nani Manula, nitakwambia ni kwangu mimi binafsi ni second top goalkeeper Tanzania baada ya kugeuka karne ya 21.
Manula.
Nikimweka Kaseja kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili nitamweka yeye. Yaani tangu tumetana 2000, mwaka 2000. Nyuma naheshimu wazee wetu akina Ponda Mali, sijui akina Nemes, akina kaka yetu wengine tumecheza naye mwishoni anamaliza, si ndo tunaanza Mwameja, si ndo akina Rifati, kundi la akina Omar Mahadhi, Wakina Mkandawile, yes, wale wa nyuma sana, yani wanaoanzia 2000 kushuka chini.
Bin Jamil.
Lakini tulivyogeuka hapa kwa magolikipa wa Kitanzania, Kaseja atabaki chaguo langu la kwanza mimi, alafu second atakuwa na kuwa Aishi, alafu na wengine wanafuatia. Sasa tukimleta huyu second ambaye kuna vitu vya ndani alikuwa na ubora kuliko mtu wa mbele yake na weakness zake kutokana na mtu wa mbele yake, kwa maana Kaseja. Sasa tunapomleta kwenye hawa wawili wa kimataifa na tukumbushe pia kuna watatu ambaye ni mzawa Ali Salim, yes.
Ali Salim, Hussein Abael pia si yupo.
Yes, yupo na yule Faruku and pale sasa kama watano.
Kwa hiyo magolikipa kama tano hivi.
Sasa basi ukitoa siasa ya nje ya uwanja, Aishi Manula pale alikuwa na nafasi kabisa ya kucheza, lakini ameruhusu gap la takriban mwaka kutokuwa kwenye timu. Watu wamemwaminisha mwalimu, nafasi yao ni crucial, haina mabadiliko mara kwa mara mpaka kuwe kuna sababu ya msingi. Ndio hapo namuona kama amepoteza namba yake, ni vigumu kumuona kwenye pitch mbele ya wale.
Wilson ametoka kuzungumza hapo kwamba kila ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa nini Aishi Manula apate nafasi, ni siasa za nje ya uwanja. Tungepata nafasi ya kumshauri, unaona kwamba ni wakati sasa Aishi Manula aondoke, kama ambavyo alikuwa anatamani kuondoka kabla dirisha lililopita halijafungwa, na Simba wamwachie sasa, kwa sababu anaonekana hana nafasi katika kikosi chao.
Ya, nafikiri ilishafikia huo wakati Swaishi kutaka kwenda kujaribu maisha sehemu nyingine, si ndio? Lakini nafikiri bado Simba wanamuona kama ni wa msaada, wanamuona bado ni top goalie, si ndio? Kwa sababu wangekuwa wanaona tofauti, nafikiri ile fursa ya yeye kutakiwa na timu nyingine ilivyokuja wangeweza kumtoa.
Sasa top goalie kwamba ana msaada kwao, mwaka mzima hajacheza.
Yes. Sasa mimi ndo definition yangu, yani kama imekuja ofa na wao wameikataa, maana yake ni kwamba bado wanamuona ni wa muhimu kwa upande wao.
Sasa mbona hawampi nafasi? Ndio swala tunajiuliza hapa mimi na wewe.
Sasa kupewa nafasi sasa ni jambo lingine, kwa sababu ya hizi changamoto. Amekuwa nje muda mrefu na tayari tushazungumza hapa kwamba Simba walikwenda kutafuta magolikipa wengine akiwemo Kamara, sio? Na Kamara sio golikipa mbaya, so haiwezi tu kuwa rahisi hivyo na muda ambao Aishi amekaa nje alafu arejee tu kwenye timu yeye ndo awe nafasi ya kwanza. Sio, unaelewa?
Awe mikoba. Awe mikoba.
Au mikoba. So hicho naona kama ni kitu kigumu.
Kuna msemo ambao unasema, kakangu mmoja anapenda sana kutumia, ukimwona goalkeeper anafanya warm up, utarajii kwamba anaenda kutoka beki uwanjani au mshambuliaji.
Au mshambuliaji.
Yuko sahihi.
Sasa kama unamsajili goalkeeper mwingine, unaona magolikipa ambao unaamini kwamba ni bora, maana yake hapo ni nini mpo wangu?
Ya kwamba nafasi ya kwake iko finyu, ndio maana wamemuongezea mtu. Unajua kwenye goalkeeping position ukiwa bora, huna makando kando, hakuna siasa inayokuzunguka, unaweza kusurvive mpaka miaka 8 mpaka 10 na kitu kwenye timu moja, isifikiri kukuletea mtu mwingine. Kila atakayeletwa linaanza ili neno twende ukasaidiane, ukasaidiane na aliyopo.
Saidiane.
Mwangalie De Gea. United ndio usajili wa mwisho wa Sir Alex Ferguson wenye tija. Unajua intake anapoingia 2011 ndio aliingia na kina nani huyu? Center back wenu yule wa Memes, mtu wa kuanguka, Joe Evans.
Nani Evans.
Umeona? Acha Joe Evans, yule center back mwingine
Sasa tunaona.
Namkumbuka bwana Joe Jones, nani?
Jones, Phil
Phil Jones.
Phil Jones.
Jones yule, yes, wa mikasa sana, ndio aliwasajili wale wawili. Lakini angalia impact ya De Gea zaidi ya miaka 11 12 kwa ufasaha mkubwa. Timu ya Dream, mchezaji ameundergo kuwa mchezaji bora wa msimu wa klabu karibu miaka 3 kama sio miwili mfululizo. Ni top top usajili. Na hata mtu kwenye vilabu unapokuwa na golikipa bora hata mwingine unaweza ukamapproach mwingine mkoani huko au timu nyingine akaogopa kusema pale kwa sababu mna kipa imara. Sasa huyu alikuwa ni kipa imara, amegubikwa na yani na siasa ambayo haiwapi tena imani kwenye kufanya naye kazi. Ndio maana kama upepo umegeuka, lakini kwa maana ya kipaji chake ni one of the best goalkeeper katika nchi yetu.
Sasa tuiangalie pia nafasi ya Ayub Lakred baada ya kuonekana kwamba amerejea sasa mazoezini na pengine huenda akaanza kupewa namba ndani ya kikosi cha Simba. Inaweza kuwa pia ni tishio kwa nafasi ya Aishi Manula ndani ya kikosi cha Simba, urejeo wake sasa.
Sasa kupewa sasa hiyo it's down kwa Fadlu yeye mwenyewe.
Kwa sababu ndo pale mwanzo wakati narudia kuzungumza kwamba Fadlu yeye binafsi alishaomba kikao na Aishi Manula baada ya hizo siasa za nje, si ndio? Alisha kuomba kikao na yeye, bana, tuzungumze ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nasikia kuna moja, mbili, tatu, nne, si ndio? Hayo nasikia kutoka kwa watu, lakini mimi kama coach nataka kusikia kutoka kwako wewe. Wako ambao wanasema na wewe moyo wako tena hauko Simba, hutaki kuitumikia na kuichezea Simba, lakini hayo ni yanayozungumzwa nje. Nataka kusikia kutoka kwako wewe mwenyewe.
Sawa, lakini
Kwa hiyo Fadlu anamkubali na anaamini sana juu ya Aishi Manula. So unaelewa? Kwa hiyo hapa ninachokiona ni nafasi ngumu ya Ayub, kwa sababu sioni how Simba wanaweza kuendelea kuwa na magolikipa wawili wageni, si ndio?
nazungumza pia
Halafu kwa nafasi ya goalkeeping ambayo tumezungumza kwamba ni nafasi ambayo ni special, ni nafasi ambayo haipokei rotation mara nyingi, si ndio? Lakini nafasi hii ya goalkeeper mwingine wa kigeni, kwa nini wasiende kuongeza mchezaji wa ndani, si ndio? Kama hawataki kumtoa Aishi na kocha anaamini juu ya Aishi kwamba bado ni top goalie ambaye anaweza akamchallenge Pinpin Camara, kwa sababu pia hizi nafasi ni kuhusu pia ushindani, si ndio? Yaani Pinpin lazima ajue kwamba nikifanya mistake kuna top goalie yuko nyuma yangu, na akiingia kwenye timu na anaweza stock, anaweza sinipishe.
Sawa, kwa namna ambavyo nafahamu ubora wa hawa magolikipa ambao wako ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Ukimtoa Musa Kamara ambaye sasa hivi amejiestablish kama goalkeeper namba 1, unadhani yeye akikosekana nani ambaye atakuwa anapewa nafasi ya moja kwa moja kwa haraka zaidi kati ya Ayub Lakred pamoja na Aishi Manula?
Kwangu Aishi, kama Aishi yuko fit, mimi naona Fadlu atamprefer Aishi.
Mpwa katika hili natamani nisikie pia kauli yako.
Naam, kwenye
Musa Kamara akiwa nje ya uwanja, alafu kuna Ayub Lakred yuko pale, kuna Aishi Manula, kuna Ali Salim, kuna Hussein Abel. Unaona kwamba moja kwa moja Fadlu at opt kwenda na nani?
Sawa, sasa kabla sijajibu hilo ni share eneo moja ambao swali la kwanza lilikuwa limekwenda kuhusiana na uwepo urejeo wa Ayubu, nafasi yake Aishi ikoje?
Kaoruma. Ayub.
Kwa swali na connection na jibu la hapa.
Ipoje?
Cha kwanza katika opportunity, fursa mnazozigombea huwa inategemea numbers ya nyinyi wagombeaji. Anapokuwa Lakred hayupo, hawa wengine hawapo, wako Pinpin na nani na Aishi, possibility ya wawili kugombea nafasi moja inakuwa kubwa sana kwenye uwiano, si ndivyo? Kwamba akikosa huyu atapata huyu, lakini anapoongezeka mtu watatu watatu, yes, watatu wanne, ufinyu unakuwa mkubwa kuifikia ile nafasi.
Kisha kwa watatu wanne.
Kwa hiyo swali la moja kwa moja kwamba uwepo tena wa Lakred ni threat kwa Aishi.
Aishi.
Tunakuja kujibu kwenye suala la siasa. Sasa umenichukua pap, siasa zenu mmeziweka kando, tunaangalia in terms of performance.
Yes, nataka nije huko.
Aishi ana deserve kubattle na Pinpin, yani second selection, second choice ya mwalimu yapaswa kuwa Aishi, na si katika nafasi ya second choice tu, hata katika first choice. Lakini swali kwa sababu linaanzia kutokana na kujiestablish, umetumia neno zuri na sahihi kwamba kwenye hili gap ambalo Aishi kalitoa la kukaa nje mwaka mzima limeshamwaminisha Pinpin kama ndio goalkeeper wa kwanza wa Simba. Sasa mtu wa pili ambaye anakuja, wanaokaribiana kwa viwango, wanaokaribiana kwa attribute za kiuchezaji kwa asilimia kubwa, anakuwa ni nani?
Ni Aishi.
Ni Aishi. Nitakupa scenario kama hii tunaoizungumza leo, tunaizungumza katika particular ya Tanzania, lakini mimi nitakutoa kidogo. Wakati anastaafu Peter Schmeichel anaondoka Manchester United, alikwenda Sporting Lisbon. Wakati anaondoka kulikuwa na approaching ya makipa wengi kwenye nafasi ile kwenda kuchukua nini? Kuchukua nafasi yake. Scout walizama, na nyuma yake kulikuwa kuna mtu mmoja nafikiri anaitwa Grove, alikuwa Mholanzi, alikuwa anakaa bench miaka yote kama alivyokuwa Sergio Romero Mwargentina alikuwa anakaa bench kwa nani? Kwa De Gea.
De Gea, yes.
National team anaitwa na yule jamaa kutoka Manchester United anaitwa national team, lakini hana nafasi national team kwa sababu anaye.